Mwanamke, ni mwanaume gani atakubali huu upumbavu wako unaosema? Ni mara ngapi nimekuwa na ukanya kwamba sihitaji kuwa baba wa huyo mtoto?
Patrick, sitaweza kuvumilia kwa hilo. Hii mimba ni yako. Na hapa ilipo ina miezi 3, sitaweza.
Na hiyo mimba kuanzia sasa naomba ukaitoe. Mbona unanilazimishia?
Na mimi nakwambia sitaweza kuitoa hii mimba, Patrick.
Najutia.
Nasemaje? Una bahati sana wewe. Hiyo mimba nilikuwa naitoa mwenyewe. Wewe unajifanya king'ang'anizi. Nasemaje? Na huu mchezo uliouanzisha na uvalia njuga mimi mwenyewe. Lazima nitoe hiyo mimba. Hivi mara mwenzako yuko wapi?
Mara mwenzangu aliniaga anaenda kwa mara mwenzake.
Kwa hiyo unanitukana sio?
Kwa hiyo na wewe malaya ulitegemea kitu gani?
Sasa sikia. Mwambie huyo rafiki yako ni vyema bora kanielewa kwamba sihitaji kabisa hiyo mimba kabla haijatokea makubwa zaidi. Sawa?
Nimepata ulichoniagiza. Sasa natakiwa kufanya nini?
Sawa kijana wangu. Vizuri. Kafanya naye mapenzi. Baada ya hapo weka mbegu zako humo, kisha leta hapa. Bila kufanya hivyo utapata matatizo makubwa zaidi ya hayo uliyokuwa nayo. Nenda.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Sawa.
Kai. Patrick. Nimegombana leo na Aisha. Na kabla sijafika naye mwafaka, Aisha aliondoka. Nimejaribu kwenda mpaka kumuuliza kwa rafiki yake, pia kule hayupo. Sijajua labda Aisha alikuja na hapo.
Patrick, Hapa Isha hajafika. Na kama umesema kwako hayupo na kwa shoga yake hayupo, itakuwa ameenda kwa baba wa mtoto wake. Kwa hiyo mimi cha kukushauri tu, bora uendelee kuwa bize na mambo yako. Na ili mambo yasiwe mengi, katoe taarifa kwa shangazi yake.
NAIJUTIA, NAIJUTIA,
Shemeji, naomba unisaidie. Patrick anataka kuniua kisa nimemwambia nina mimba.
Patrick, kwa nini anaamua kufanya hivi? Eh? Sasa usijali shem, mimi nitaongea naye. Wewe ingia ndani, akija mimi nitazungumza naye vizuri, sawa?
Kila siku nilikuwa nikikuambia umtolee barua yule binti, lakini hukutaka kunielewa. Na sasa hivi huyo Isha hajafika hapa, na kwa msaada zaidi uende kwa mjomba wake, ndo tutapata msaada zaidi. Mimi sina neno.
Basi sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
NAIJUTIA, NAIJUTIA, NAIJUTIA.
Naomba funguo zangu.
Kijana, nakuheshimu sana. Kabla hujapiga hatua yako moja mbele, naomba rudi ukotoka.
Jomba samani, mimi na shida, nahitaji tuzungumze.
Tuzungumze nini? Kwa hiyo umeshindwa kuelewa kwa maneno. Sasa nataka kuonyesha kwa vitendo.
Hivi dogo, una akili kweli wewe? Hmm? Naongea na wewe. Kama ulihitaji kupangisha, kwa nini usingepangisha kwenye chumba chako wewe?
Blaza, nisamehe sana. Mwezi huu atakapotoka nitakurudishia chumba chako.
Dogo, dogo, dogo. Na kuonyesha na kidole. Nadhani unafahamu kila mtu ana chumba chake ambacho alikabidhiwa. Na kila mmoja ana mamlaka na kile kitu ambacho yeye amekabidhiwa. Habari za kuingiliana kwenye majukumu sitaki. Wewe una chumba chako na mimi nina chumba changu. Niwepo nisiwepo, sitaki kwenye chumba changu aingie mtu yoyote pasipo ridhaa yangu mimi mwenyewe. Nadhani tumeelewana.
Sawa, nakuelewa.
Sasa wewe sema sawa brother, nimekuelewa. Alafu nirudi siku nyingine nimkute yule mtu wako.
Tunaonana wabaya.
Ah, bora alitoka tu. Maana angesema ingie mule ndani angekuwa ameharibu kila kitu. Sasa ngoja niongee na mtaalamu nijue kinachofuata.
Wewe. Wewe. Bahati yako. Siku nyingine kata miguu yako. Mbuzi mkubwa. Wewe.
Dada samani.
Bila samahani.
Unaweza kujua huyu dada ametoka muda gani hapa?
Hapa ametoka asubuhi sana.
Unaweza kujua anaweza kurudi saa ngapi?
Sijajua kwa kweli, sina uhakika.
Dada, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi hapa nina tatizo kubwa sana kuhusu huyu binti. Lakini naomba si kwa ubaya, naomba unisaidie. Unaweza kunielezea maisha ya mabinti wanavyoishi hapa?
Kiufupi, maisha yanayoishi na dada ni mfano madada poa. Wanaume wanapishana, wanaingia na kutoka. Sana sana mwenye hiki chumba. Kwa hiyo kama ameshakukuta, wahi tu angaza mapema. Mi yangu ndo hayo tu, au kuna mengine?
Najutia.